Kwa ni kuzindua event hii ilikuwa ni kuzindua kampeni yetu ya Azam TV sio utani, na tumeanza kuitambulisha tokea mwezi wa 4 mwaka huu kama April sio utani, lakini sasa tumefikia kileleni na kuitambua kampeni hii rasmi kama Azam TV sio utani.
Malengo yake ni nini?
Sasa nini maana ya Azam TV sio utani? Kila kitu kizuri kuhusu Azam TV kuanzia news and current affairs, kuanzia michezo, kuanzia sinema zetu kama tulivyowasikia wakuu wote wa idara walivyozungumzia, kuanzia ubunifu, vipindi, yote yale mazuri kwamba tunayafanya katika umahiri wa hali ya juu, ndio maana Azam TV sio utani. Ndio, Azam TV sio utani, kampeni inaenda kwamba ndio tunafanya mengi mazuri kwenye jamii kwa nchi nzima ya Tanzania, kwa mijini na vijijini, lakini tunatambua hali halisi ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo tumeamua kwamba tutakwenda kupunguza bei yetu ya visimbuzi vya dishi kutoka kwenye bei ya 210,000 ya sasa hivi, na kuanzia kesho tarehe 1 Julai 2022 tunapunguza hadi kufikia 160,000. Na sio hiyo tu, bei hii ya 160,000 pia utapata kifurushi kwa mwezi mzima, kifurushi chetu cha Azam Plus.
Na tutarajie maudhui kwa kiasi gani na ubora kiasi gani baada ya punguzo hili?
Kama walivyosema walivyotangulia wenzangu kusema katika shughuli hii, Azam TV ni kila kitu kizuri na kiko kwenye quality ya hali ya juu, na hatusimami. Tumetoka kuonyesha mechi 8 kwa wakati mmoja jana kupitia Azam Sports 1 HD mpaka channel zetu zote, na hatukomi, hatuishii hapo. Tuna mengi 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 yanakuja kesho kama tunavyotarajia. Hapo mnaona kuna umati wa watu wote wamekuja kuangalia Face Off ambayo itakuwa ni event ya kesho ya Vitasa. Vile vile baada ya hapo tu weekend hii tunaenda Jumamosi kwenye mechi ya Azam Sports Federation Cup ya Azam Yanga dhidi ya Coastal Union.